Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbu kulli shay. Rabbu samawati as-sab'i wal aradin. Rabbu al-aqwiya wa dhu'afa. Rabbu al-fuqara wa rabbu al-aghniya. Wa huwa Allahu akbar. Wa la ilaha illa hu. Wahdahu la sharika lah. Lahu al-mulku wa lahu al-hamdu. Yuhyi wa yumit. Wa huwa hayyun la yamut. Biyadihi al-khair. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Akbar walillahi alhamd. Akbar ala kulli shay. Akbar min ar-ru'asa'i waz-zumara. Akbar min al-umara wal-aqwiya. Allahu akbar. Allahu akbar. Anjana min al-bala wa fadana bidhabah waj'alna min al-muslimina المتبعون رسوله نبي محمد صلى الله عليه وسلم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستجيره ونستغيثه ونتوب إليه توبة تنجينا من عذاب النار وعذاب القبر، وأن تصلح لنا أمورنا في الدين ودنيانا والآخرة. عباد الله، اليوم يوم العيد، والواجب علينا كل واحد منا أن يوصي على الآخر، وأنا أبدأ ذلك باليوم فأوصيكم على أمور ما قد أمرنا الله تعالى ونهانا. Leo ni siku ya Idi ndugu zangu. Allah ametupa tena Idi nyingine kutoka kwenye Idi ya Shawwal, Eid al-Fitri. Ametupa Idi nyingine, Eid al-Udhiya, Idi ya kuchinja. Imeitwa Idi ya kuchinja kwa maana kwamba watu wanatakiwa wachinje, ndio maana ikapewa jina hilo. Kwa hiyo watu wakikosa kuchinja na hilo jina linaweza likaondoka, ikawa Idi sala wal akli washurbi wal libas, kawaidi tu ya kula na kunywa na kuvaa nguo nzuri basi, udhiya ikatoka. Lakini ili liendelee jina la udhiya, Yajibu ala kulli ahadin an yadhbah, awajibika kwa kila mmoja akafanye jambo hilo la kuchinja. Kila mmoja ajue kwamba huu ni wajibu wake. Tumelisahau katika amal ambazo zimepuuzwa na kusahauliwa, al-udhiya, kuchinja, na ni katika amal, miongoni mwa amali ambazo zina faida kubwa katika maisha ya mwanadamu. Kuchinja, kamkata mnyama kichwa chake akatoa damu, alafu ukatengeneza chakula ukala. Faida zote ni za kwako. Utakula wewe, utafaidika wewe, utanenepa wewe na utashiba wewe. Allah hahitaji damu yako ulioimwaga, hahitaji nyama yako uliopika, anahitaji kuona utiifu uliokuwa nao, uko nao kwa kiasi gani. Hili ndio ambalo Allah analihitaji, ndugu zangu. Nani atamtii Allah katika hili? Nani atamtii Allah katika hili? Na nani atamuasi Allah katika hili? Na nani atapuuza? Hebu kaa uangalie kwa umakini sana, tokea umepata kujua kwamba Idi hii watu wanachinja, mara ngapi umechinja katika maisha yako? Anta muslimu sunniyu, wewe ni muislamu wa sunna, almuttabi'u nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mfasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nahara nabiyuka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, alichinja mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kushawahi kuchinja hata siku moja, hata Idi moja ukachinja mbuzi wa 150,000, mbuzi wa 200,000 3? Hakisha jiulize tena, ushayafanya mangapi ya 150,000 yanayofanana na mbuzi mmoja mdogo wa 150,000? Ulifanya maandalizi ya kitu gani mpaka kikawa ukakifanya? Na hichi umejiandaa tokea lini mpaka leo? Anta almuslim, wewe ni Muislamu. Almuslimu man salma qalbahu au qalbuhu, Muislamu ni yule anausalimisha moyo wake, akaacha kila kitu, akamsikiliza Allahu jalla jalal aliyemuumba. Allah jalla jalal anampa amri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anamwambia fasalli li rabbika wanhar, swali. Hii ni amri, fasalli, swali, wanhar, na uchinje. Qarana Allahu salata wa nahra, Allah kaambatanisha swala na kuchinja. Man amila ahadan lihadhaini amraini la yatakabbalu Allah illa lighairihi, atakayefanya moja katika mawili haya hakubaliwi moja hilo mpaka afanye na jingine. Hadha huwa sharia, hii ndo sheria wa kaidatu, na ndiyo kawaida ilivyo. Idha qarana Allahu a'malani, Allah akiambatanisha matendo mawili, la yatakabbalu li ahadan illa lighairihi, hakubali chengine mpaka ufanye cha pili yake. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, aqimus sala wa'tu zaka, simamisheni swala na mtoe zaka. Man aqama sala wa lam yuaddi zaka la yakbalu Allahu salatahu hatta yuaddi zaka. Atakaye simamisha swala akapuuza kutoa zaka na uwezo anao, Allah hamkubalii swala yake. Man taraka faridhatan mutaammidan faqad kafar, atakayeacha faradhi moja katika faradhi alizofaradhisha Allah amekufuru. Wa man taraka faridhatan fakaannama kafara jamia, na atakayekataa moja tu katika faradhi alizozifaradhisha Allah kama kwamba amekataa zote. Wa karana Allahu ibadahu ala husni au ala birri alwalidayhi wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidayhi ihsana. Allah ametoa hukumu akasema kwamba umwabudu yeye peke yake, lakini na wazazi wawili uwafanyie wema. Faman abada Allah, atakayemwabudu Allah, walam yubirru alwalidaini, hakuwafanyia wema wazazi wake wawili, la yakbalu Allah ibadahu, Allah hakubali ibada zake. Wakarana taala as-salatu wa nahar, akaambatanisha Allah swala na kuchinja. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man nahara au man dhaha kabla sala, atakayechinja kabla ya kuswali sala Idi, fahuwa lahmihi adda ala ahlihi, hiyo ni nyama yake amepelekwa kwa watu wake. Walaisa minan nusuki, si katika machinjaji ambayo tunayatambua sisi. Waman dhaha, na akatakayechinja baada sala, baada ya swala, faqad asaba nusuki, huyu amepatia katika uchinjaji. Chinjeni, anatuambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa vitendo akalifanya yeye, alichinja sana mpaka akachoka, akachinja mpaka akachoka, akamuita ndugu yake Ali bin Abi Talib, nisaidie kuchinja hata mbuzi mmoja. Ndugu yangu Muislamu as-Sunni as-Salafi, wewe ni sunna, unawafuata masahaba waliopita, hujawahi kuchinja mbuzi hata mmoja. Nani unamfuata? Allah jalla jalal akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukisimamisha swala ukachinja kwa ajili yangu mimi, basi nitakuwapa zawadi kubwa, nitakupa wewe zawadi kubwa, nitakusaidia sana katika jambo ambalo nitakusaidia. Yoyote atakaye kukusudia ubaya, ubaya huo utamrudia mwenyewe. Akamwambia inna shani aka huwal abtar, yule atakaye kubugudhi wewe, huyu ubaya utamrejea mwenyewe, yeye ndiye aliyeharibikiwa. Lamma mata Ibrahim walad nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipokufa Ibrahim, kharaja Abu Jahali, alitoka Abu Jahali waqala, akasema inna sha'na Muhammadin kad abtara, jambo la Muhammad limekatika, hana ukoo tena, umeisha, mtoto wake wa kiume amekufa. Allah akamwambia ya Muhammad la tahzan, usihuzunike, inna shani'aka huwa al-abtar, atakaye kukusudia wewe kukufanyia ubaya, aliyekuwa anakubugudhi kwa lolote linalokukuta wewe, yeye ndo ameharibikiwa. Amri hii anaitoa Allah, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ibratul kalami bil umum, na maneno yanazingatiwa kwa ueneaji wake, la bihususi sababi, si kwa sababu aliambiwa fulani. Al-ibratu bi umumi lafdhi, mazingatio yanayopatikana ni kwa kuenea tamko lolote lile lilotamkwa na Allah jalla jalalu. Wa inna shani'aka huwa al-abtar, hata wewe kama utaswali na ukachinja, atakaye kukusudia ubaya hataweza kukufanyia ubaya ndani ya mwaka mzima. Ili uweze kulithibitisha, ili uweze kulithibitisha Allah jalla jalalu, jambo hili la kuchinja asili yake ni kuchinja mtu, sio mnyama. Ikiwa mnyama wa 150,000 anatushinda, ingekuwa kuwaje ungeambiwa umchinje mtoto wako mwenye thamani kubwa? Asili yake ni kuchinja mtu, mtoto wako uliyemzaa umlaze umchinje.
Allah jalla jalal kwa rehema zake na hikma zake na mapenzi yake kwetu sisi asema akatuokoa, akatuokoa. Ameturikodia maneno asema wafadainahu bidhibhin adhim, huyo mwanadamu aliyekuhukumiwa kuchinjwa tulimuokoa kwa kupeleka kichinjwa kilichokuwa kizuri kitukufu. Allah akapeleka kichinjwa, ilikuwa inatosha. Allah amwambie Ibrahimu alayhi salatu wasalam, nilitaka uchinje, sasa nimekataa, acha kuchinja, inatosha. Kwa nini anamchukua mnyama anampeleka, anakwenda kutoa fidia? Anayetolewa fidia anakuwa katika matatizo, ndio maana anatolewa fidia, kukombolewa kutoka kwenye matatizo. Nani hana matatizo? Wote tuliokusanyika hapa, nani hana matatizo? Kama si yeye ni mama nyumbani, kama si wao watoto wao. Idhbahu, nendeni mkachinje. Wala tansa hadhihi al-amal, msisahau hii amal. Annisyanu al-a'mal salihati kufru, kuzisahau amali zilizokuwa bora nzuri ni kumpinga Allah jalla jalal. Itakusaidia. Kisha Allah jalla jalal akasema chinjeni, mkisha kuchinja ile nyama mle nyinyi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akapendelea kusema ya kwamba hii iwe ndio cha mwanzo kuingia katika tumbo lako siku ya leo. Kwa hiyo siku ya leo Muislamu hutakiwi kuwa na haraka ya kula, wala hapa msiseme kwamba fanya haraka manake siku ya leo hatujala tunaikimbilia kula. Leo unatakiwa uchelewe kula, umekula mapema ule saa 6. Ukitoka hapa ukachinje, utengeneze ile nyama ule breakfast, cha mwanzo kuingia katika tumbo lako kiwe kile. Hile itakwenda kuponya maradhi yako yote uliyokuwa nayo. Ikiwa Allah anasema siyamu yaumi Arafa, kufunga siku ya Arafa, yukaffiru sanataini, kunafuta madhambi ya miaka miwili, kunafuta madhambi ya miaka miwili. Ikiwa funga inafuta madhambi ya miaka miwili, unasoma kitu gani hapa? Baada ya kuwa umefunga siamu, siku ya pili ukachinja, unasoma nini wewe hapa? Ikiwa madhambi yanafutwa, vipi maradhi yakae? Madhambi uliyoyafanya wewe binafsi mwenyewe kwa makusudi, ukayakusudia na kupenda, pengine na pesa ukatoa, Allah anayafuta. Vipi maradhi yaliyokuingia kwa bahati mbaya? Faida kubwa kuchinja, kuna faida kubwa ndugu zangu, kunaondoa majanga na matatizo. Allah anaheshimu kitendo cha kuchinja mnyama. Wazee wetu zamani walikuwa wanachinja sana, pamoja na kwamba walikuwa wakiengeza na taratibu nyingine ambazo sheria haikubali. Allah tunamuomba wasamehe kwa haya, maana ni watu wale, ni wanadamu wale. Wa kullu bin adam khata'un, na kila mwanadamu lazima aweze kukosea. Hivi ndivyo ilivyo. Lakini kwa kuwa Allah anaheshimu kitendo cha kuchinja, aliwaepusha na maradhi mengi sana. Waliotuzidi kwa umri watatuambia maradhi mengi yaliyokuwepo sasa hivi hapa katika zama tulizokuwa nazo sisi hayakuwepo wakati huo. Jamani, kuchinja kuna faida kubwa, tusidharau. Kama ulihisi kwamba ni kitu cha kawaida tu, kama definition yetu tunayoitoa kwamba Ukifanya unapata thawabu, kama hujafanya hupati dhambi. Ikiwa ni mwenye kuacha ukaendelea na kuacha utapata dhambi baadaye. Bado hujachelewa. Leo ni siku ya kuchinja, hata ukichinja saa ngapi ni siku ya kuchinja. Vizuri ukitoka kwenye swala ukachinje, lakini kwa kuwa ulikuwa hujampata mnyama, wapo 150,000, 180,000, 200,000. Nenda kachukue mmoja, achinje watoto wako wapate nyama wale, watoto wake wakaokoke na mabalaa. Iwe ni fidia ya matatizo tofauti tofauti katika maisha yako uliokuwa nayo. Kuchinja kupo, twende tukachinje. Kinacho tuchanganya, lini tunachinja? Sisi kwa kuwa tumeshaswali leo, liko wazi kwamba leo tunachinja, lakini inawezekana kuna mtu amekuja hapa ila bado wana wasiwasi ni lini hasa kuchinja. Naomba uchukue hizi hadithi tatu ukazifanyie kazi kwa makini sana, ambazo nimekuwa nikizitoa ndani ya siku hizi toka imeingia umwezi mpaka leo namalizia na hapa. Ni maarufu, asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saumakum, kufunga kwenu, yauman tasumun, siku moja mtafunga. Mwatakiwa wote mfunge siku moja Waislamu. Hapa anazungumzia mwezi wa Ramadhani, Waislamu wafunge siku moja, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fitrikum, na kuftari kwenu, kula kwenu Idi, yauman tuftirun, siku moja mtafutari. Wote mwatakiwa mfutari siku moja. Wa dhahakum, na kuchinja kwenu, yauman tadahun, siku moja mnatakiwa mchinje. Hapa hakuna majazi mursali wala majazi gani wala jari wal majururu. Hadithi iko wazi, ikatafsiriwa na hadithi nyingine akasema tena, saumakum, kufunga kwenu, yauma yasumu nnasu, siku mkisikia watu wamefunga. Wa fitrikum, na kuftari kwenu, yauma yuftiru nnasu, siku mkisikia watu wameftari. Wa dhahakum, na kuchinja kwenu, yauma yudhahi nnasu, siku mkisikia watu wamechinja. Ukisikia watu wamekula, watakiwa kula, usikatae. Ukisikia watu wamechinja, watakiwa kuchinja. Na hili laelewekwa na kila mtu, na wengine wanalifanyia kazi halania wazi wazi, wengine wanajificha kidogo. Maana yake inabidi wawe na misimamo miwili, awe na msimamo wa ofisini, awe na msimamo wa nyumbani. Na hili nawatahadharisha sana wasoma vitabu na fatwa. Unaposoma fatwa ya sheikh lazima ujiulize, wakati atoa fatwa hii shekhe huyu alikuwa wapi, katika mazingira gani, zama gani? Fa inna alfatwa yakhtalifu biikhtilafi zamani wal makani wal dhurufi wal ashkhas. Juzi nilipokuwa nikishuka katika hutuba ya Ijumaa nilizungumza haya. Kijana mmoja akanifuata akaniambia, shekhe, nimepigiwa simu na kakaangu anafanya kazi ofisini, ameniambia kesho Jumapili niende nikachukue nyama itakuwa imechinjwa. Leo watu wanachinja ofisini. Sasa ukishachinja huwa nini tena? Watu wanachinja siku ya kufunga Arafa Au wanachinja siku ya kuchinja, siku ya Idi. Wako wanaofuata kwa dhahiri, sisi tunafuata kwa dhahiri, hatujifichi. Lakini wengine wanafuata kwa siri, na inalazimika wafate kwa siri kwa sababu nyuma yao kuna misimamo inawasukuma, lazima wafanye hivyo wanavyotaka hao wanaowasukuma. Falyaghfiri Allahu lahum, Allah wasamehe, wala yahdiyahum, awaongoze ila siratil mustaqim, katika njia iliyonyooka. Na huenda sheria ikaweza kuwaruhusu japo kidogo, ikiwa wana nia nzuri na dini yao. Haya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ameyathibitisha kwa vitendo. Hadithi hutolewa kila siku hapa. Aliamka Mtume sallallahu alaihi wasallam Ramadhani, itikadi yake na hisabu yake yuko kwenye mwezi 30 wa Ramadhani, sote tunajua. Akaingia mpaka mchana, akaingia mpaka jioni, ana mwezi 30. Katoka msikitini swala ya alasiri, anawakuta watu wamekaa wanakula. Akawafuata akamwambia, mbona nyinyi mnakula na leo mwezi 30 Ramadhani? Wakamwambia hapana, leo ni sikukuu. Hapa tayari ikhtilafu kati ya mtume na wanaowaongoza ishapatikana tayari. Mtume wa Mungu, raisi wa Maka na Madina, yeye ana mwezi 30, raia zake wana mwezi mosi. Nani atakiwa kumfata mwenziwe? Ikiwa ukiwasikia watu wamekula na we ule, ikiwa ukiwasikia watu wamefunga na we ufunge. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama akamwambia Bilali, adhini nnasa ya Bilali an yuftiru, waambie watu wale, wanusalli al-Eid ghada, tutaswali Idi kesho, maana muda wa kuswali Idi umepita. We unapewa taarifa saa 2 za usiku, unapigiwa picha mwezi unauona, unakataa. Wewe na mtume nani zaidi? Ushasikia kwamba watu wamefutari, ushasikia kwamba watu wamekula, ushasikia watu wamechinja, we unaendelea kukataa. We ni nani? Inabidi we uwe Jibril, kwa sababu mtume na Jibril bora Jibril. Ukiwa wewe na mtume bora mtume, inabidi ukubaliane na matokeo. Ikhwani fillah, hadha yaumun al-adha, hiyo siku ndiyo ya kuchinja. Sasa wewe nenda kaangalie watu wanachinja vipi, wanachinja lini, ukaifanyie kazi hiyo siku. Hadha min wasiyati al-yawm, huu ni katika wasia yangu kwenu leo. Tuchukue tukafanyie kazi huu wasia. Allah jalla jalal aende akatupe taufiki. Allah jalla jalal aende akatufanye sisi tupende kheri, tuione haki kisha atupe nguvu ya kuifuata. Maana sio masihara kuona haki kisha ukaifuata, sio masihara. Walid bin Mughira aliona haki kisha haki ile akaipuuza, akaiacha, akaidharau. Mwenye kuona haki kisha akaidharau, adabu yake Allah humpa hukumu kabla hajafa, akamtia katika moto wa sakar kabla hajafa. Na Walidi Allah alimwambia sauslihi sakar, kwa kuacha haki umeiona ukaipuuza, nitakutia katika sakar. Asitujalie Allah kuja kuingia katika hao. Usikum ya ibadallah, na kuhusieni enyi waja wa Allah jalla jalal, twende tukajitahidi katika kuyafuata aliyotuamrisha Allah, twende tukajitahidi katika kuyaacha aliyotukataza Allah jalla jalal. Leo ni Idi, shubbiha al-Idi biyaumi al-waid, Idi imefananishwa na siku ya Kiyama. Faman asa Allah yauma al-Eid fakaannama asahu yauma al-qiyama, mwenye kumwasi Allah siku ya Idi sawa sawa na aliyemwasi siku ya Kiyama. Usije ukajaribu kumwasi Allah jalla jalal leo na siku nyingine, leo ni zaidi. Twende tukajitahidi katika hili, na Allah ndiyo muongozaji. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa taufiki sisi kusimama na kuyaendea haya, tumshukuru sana. Mpaka leo kuna watu bado hawajakuwa na uhakika ya kuingia hapa mpaka leo. Hii ni neema ya Allah ametupa sisi.
Tumshukuru si kwa ujanja wala nguvu wala kwa ubabe na uchamungu, bali Allah ameamua hivyo. Historia yangu mimi nyie hamjui, ila mimi nimezaliwa katika bid'a, nimekulia katika bid'a, nimelelewa katika bid'a, wala sikulinganiwa na mtu. Allah Jalla Jalal aliamua yeye. Hakuna bid'a sijui, hakuna shirki sijui, hakuna. Allah aliamua yeye. Mshukuru Allah kwa kukujalia hilo. Ayuha nasu, enyi watu, anna alislama sharia, Uislamu ni sheria. Laisa alkalam, si maneno ya ovyo. Uislamu ni sheria. Hoja ina run mitandaoni na kwenye mitaa. Arafa ilikuwepo tokea zamani, ilikuwa kuwaje tena mnatuambia lazima tufunge mnavyotaka nyinyi? Na Arafa ilikuwepo tokea zamani, watu walikuwa. Si Arafa tu kaka, si Arafa tu, kila kitu kilikuwepo tokea zamani, kila kitu, ibada zote zilikuwepo tokea zamani. Watu walikuwa wanamwabudu Allah. Abu Jahali alikuwa anamwabudu Allah, alikuwa anaswali, alikuwa anafunga, alikuwa anahiji. Ibada zote zilikuwepo, dola ilikuwepo, lakini kwa sababu hazikuwa na utaratibu wa sawasawa, watu walizua mpaka wakaondoa ile taratibu ya sawasawa, wakabikisha taratibu za ovyo. Ndio maana analetwa Mtume kuja kurudisha taratibu ya sawasawa. Kwa hiyo kweli ilikuwepo, lakini haikuwa na taratibu ya sawa, ikaja ikarekebishwa. Na hii ndiyo kazi ya Qur'ani, musaddiqan lima baina yadayhi wa muhaiminan alayhi. Ndo kazi ya Qur'an, ndo kazi ya mitume, ndo kazi ya masahaba, ndiyo kazi ya mashekhe na matabiini, kukubaliana na yale yaliyoyazungumza mwenziwe kisha akayarekebisha alipokosea. Qur'ani imekuja kukubaliana na yaliyopita kabla ya Qur'an, halafu ikayarekebisha. Kwa hiyo kweli Arafa ilikuwepo, utaratibu uliokuwa unatumika haukuwa wa sawa, ukarekebishwa, ukawekwa utaratibu wa sawasawa, ikawekwa mafungamano ya siyamu ya Arafa na kiyamu wal yaum, ikawekwa siku ikaambatanishwa na funga na kisimamo vyote pamoja. Faqala nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhajju Arafa, hija ni Arafa. Atakayepatia kusimama Arafa amepata hija, aliyekosea kusimama Arafa amekosa hija. Wala yasumman, wala sije akafunga Arafan bi Arafa, akafunga Arafa aliyekuwepo Arafa, faliyasumu alladhi laisa fiha, afunge Arafa asiyekuwepo kwenye Arafa. Hujaona mafungamano hapa bado? Hujaona bado? Asema Mtume hivyo, akaitoa katika mwezi 9 akaipeleka kwenye Arafa. Aliyekuwepo Arafa asifunge. Na watu shaka unnasu siyami nabii yauma Arafa, watu walipata mashaka kufunga kwa Mtume siku ya Arafa. Fajau, wakamwendea wakamwambia Rasulullah, Mtume wa Allah, shaka unnasu fi siyamik, watu wana mashaka kwamba wewe umefunga. Fadaa qadahin nabii qadahin alma, Mtume akaagiza gilasi ya maji, fashariba, akanywa, kuonyesha kwamba hakufunga Arafa kwa Arafa. Kisha akasema msifunge Arafa kwa Arafa, aliyekuwepo kwenye Arafa asifunge Arafa, afunge Arafa asiyekuwepo. Hujaona mafungamano bado? Hata kusai kulikuwepo, hata kutufu kulikuwepo, hata kuswali kulikuwepo. Mtume anakuja amekutia swala ni rakaa mbili mbili, hata amepewa yeye ni rakaa mbili mbili, akaja akapewa rakaa 4 kufika Madina. Kwa nini watu hawasemi tunabakia kule kule kwenye rakaa mbili mbili, hatutaki rakaa 4? Hebu twende tukakae vizuri mashaka, tuwe na insafu, nia safi ya kuisaidia jamii. Hata kama kuna msimamo nyuma unakusukuma, lakini punguza kidogo, utaenda utaulizwa mbele ya Allah jalla jalalu. Antumul ulama, Nyinyi ni wana wa vyuoni, antum warathatul anbiya, nyinyi ni warithi wa mtume. Uthikum ayuhal ulama, na kuhusieni wana wa vyuoni. Wa antum ladhi dhahartum huna, hata nyie mliohudhuria hapa, usikum, na kuhusieni. Inna Allaha kad bu'ithtum muyassarina, Allah amekutumeni kuja kuwafanyia watu mambo mepesi. Walam tubathu muassarina, hamkutuma kuja kuwafanyia watu mambo mazito. Yassiru, fanyeni mambo yawe mepesi. Wala tuassiru, msiwafanyie watu ya mambo yakawa mazito, dini ikawashinda. Wala tusabbibu alfarqa, msisababishe watu kufarikiana. Bihadithaini, kwa hadithi mbili, wa ayataini, na aya mbili, mpaka mkafikia kusema ya kwamba aya hizi zinagombana, hadithi hizi zinagombana. Qala Alhafidh Ibn Kathiri, Ibn Kathiri anasema alikhtilafu fi ra'sik walaysa fi lquran walaysa fi lhadithi nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhtilafu imo kwenye kichwa chako, sio kwenye Qurani wala kwenye hadithi za Mtume, hakuna ikhtilafu. Inda alulama, kwa wanawavyuoni waliochaguliwa na Allah hakuna ikhtilafu katika Quran wala kwenye hadithi hakuna ikhtilafu wala hakuna mkanganyiko. Mkanganyiko unakuwa nao wewe kichwani kwako, inawezekana hukupata vizuri taratibu za sawa. Asema Allah jalla jalalu, asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu khaira, aliyekuwa amependelewa kheri na Allah, yufakihuhu fi dini, humpa ufahamu katika dini. Dini ni mfumo wa maisha, akaweza kujua watu wataishi vipi, sio kuswali tu. Usikum ayuha ulamau asirina, usikum ayuha ulamau biladina, na kuhusieni maulamaa wa nchi yetu, na kuhusieni maulamaa wa zama zetu, msiwagombanishe watu kwa hadithi mbili za gombana. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakayegusa kiungo chake cha faragha udhu wake umeondoka. Akaja siku nyingine sahaba akamwambia Rasulullah, mtu amegusa kiungo chake cha faragha, uchi wake, vipi? Akasema huyu hana haja ya kuweka udhu, hicho ni kiungo kama viungo vingine. Mmoja mwenye msimamo udhu waondoka, achukua ya kwanza. Mwenye msimamo udhu hauondoki, achukua ya pili. Ngumi wanapigana watu mpaka msikiti unakuwa msikiti ngumi. Waondoka hauondoki, waondoka hauondoki, vita ngumi za uso. Hii ni elimu kweli? Hii ni elimu kweli? Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakayegusa mwanamke udhu umeondoka. Huku wanasema atakayemgusa mwanamke mkewe udhu hauondoki. Kila mmoja anachukua hadithi yake, watu wanapigana. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ukiwa unataka kuswali nyanyua mikono yako mpaka kwenye masikio yako. Riwaya nyingine anasema ukiwa unataka kuswali nyanyua mikono yako mpaka kwenye mabega yako. Aliyechukua hadithi ya mabegani amtukana aliyechukua hadithi ya masikioni. Ngumi, hawaelewani, hawasemeshani. Hii ni elimu kweli? Man yuridillahu khaira yufakihu fi dini, aliyependelewa na Allah kheri huzinduliwa katika dini akapata ufahamu. Mtunzi wa kitabu kinachodharauliwa sana duniani na watu wengine, mimi sikidharau, Arshadul Muslimin, babu ma jaa fi tibai lilmi wa fadhili lulama. Kaeka mlango mzima, anasema anazungumzia umuhimu wa elimu na ubora wa wanawavyuoni. Hawa ndo wanawavyuoni bora kweli. Hebu tuwe makini, tuwe na mambo ya insafu, tuwe na nia safi. Nilizungumza hapa katika Eid al-Fitri ya kwamba twende tukatoe zakatul fitri, na nikasema kwamba zakatul fitri iliyotajwa ni vyakula, lakini kutoa pesa kwa zama zetu itapendeza zaidi. Narudia tena na leo, na hili sijaanza kusema mimi, wameanza masahaba radhiallahu anhu, salafun salih. Muadhi bin Jabali twamjua sote, aliyepelekwa Yaman. Muadhi bin Jabal, masahaba wenziwe wamemuita afkahu sharia, Mtambuzi zaidi wa sheria Muadh bin Jabal, a'lamu sharia, wamemwita hivyo, mwenye elimu ya sheria zaidi kuliko masahaba wengi. Awaambia watu wa Yemen ya kwamba mmetakiwa kutoa zaka buri kwa buri. Mtume amemwambia utoe buri kwa buri, usije ukachukua chengine wala usichukue thamani yake. Mtume anamwambia hivyo, tamri bitamri, uchukue tende kwa tende, usije ukabadilisha. Anamwambia hivyo. Siku moja anawaambia watu, nahitaji kwa sasa hivi ndani ya mwaka huu muniletee zaka zenu pesa yenye uwezo wa kununua kanzu fulani, mutaniletea pesa yenye uwezo wa kununua kanzu fulani, na kuniletea pesa ndiyo kwepesi zaidi kwenu nyinyi kwa sasa hivi, na ndiyo jambo linalopendeza zaidi kwa masahaba wa Mtume Madina. Yeye yuko Yemeni, ayajua yanayoendelea kwa masahaba wa Mtume Madina. Haulai dinuhum laisa dinuna, hawa watu dini yao si kama dini yetu. Wa a'maluhum laisa a'maluna, matendo yao kama si yetu. Anajua linaloendelea kule. Ittaku firasata almu'mini, ogopa uangalizi wa muumini ndugu zangu. Innahu yanzuru binurillah, aangalia kupitia nuru ya Allah, na ndiyo ufahamu Allah anawapa ufahamu. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu alikuwa akipanda mimbari, akishuka watu humfata wakamuuliza, Ali, na we unapata wahai, mbona unatuletea mambo mapya kila siku? Akasema hadhihi fikhun, huu ni utambuzi, yufakihu Allahu man yasha, Allah anampa anayemtaka. Hata ufahamu ni riziki ndugu zangu, hata ufahamu ni jambo, ni hidaya kutoka kwa Allah jalla jalalu. Bu'ithtum muyassarina walam tub'athu mu'assarina, na yassiru jami'u wala tu'assiru wala tunaffiru, waekeni watu pamoja, msiwafarakanishe, msiwagombanishe, msiwapiganishe. Hii vita imetengenezwa kwa makusudi, sio imekuja kwa bahati mbaya ndugu zangu, kwa makusudi imetengenezwa. Haya madhahibu tunayoyasikia, vikundi tunavyovisikia, vyote vimetengenezwa kwa makusudi na Mayahudi, na wametusahaulisha, wamefanya kila mbinu tukasahau hata wajibu wetu tuliokuwa nao, mpaka tumefikia mahala inawezekana katika nafsi zetu kuna chembe za nifaq. Inawezekana. Wajibu wetu ni nini? Hatujui, hatujui wajibu wetu, hata hatuzungumzii yale mambo hasa ambayo tunatakiwa tuzungumzie. Waislamu wanatakiwa wahakikishe katika nchi wanaoishi inasimama daulatul islamia. Maulamaa waliokuwa wasawasawa hawaendi kwenye mambo ya ovyo, hawazingatii ikhtilafu ndogo ndogo, wanazingatia vitu vikubwa ambavyo vitakwenda kuwaweka pamoja wote kwa pamoja. Hata hatuzungumzii hilo swala, wala hatufikirii, wala hatutaji, si kwenye hutuba wala darasani wala kwenye mimbari wala mitaani, hatufikirii. Asema Rasulullah, man lam yaghzu, aliyekuwa hakupigana, hakupigana, hakufanya juhudi ya kusema au ya vitendo au chochote kitakachokuwa, walam yuhadith nafsahu anil ghazwi, hata hazungumzi na nafsi yake kuhusiana na jambo hilo, hana habari. Labda pengine anaogopa kupigwa, labda pengine anaogopa kufa, labda pengine anaogopa, anaogopa, anaogopa. Kama unaogopa kufa, kufa utakufa, lakini ijue ya kwamba asema Rasulullah, akija akifa, fayamutu wa fi kalbihi shu'batun minan nifaqi, atakufa ndani ya nafsi yake kuna chembe ya unafiki. Kwa hiyo wao wametuzigiza sisi, wakatulaza sisi, wao wanakata safu, wanakata safu za Waislamu, wanawaua Waislamu. Hakuna asiyejua kinachoendelea Gaza, hakuna asiyejua kinachoendelea Libya, hakuna asiyejua kilichoendelea Iraq, hakuna asiyejua kilichoendelea kila sehemu, hakuna asiyejua. Hata hatuna wasiwasi. Ukimsikia mtu labda huyo ndio anafuatilia sana, hata hadithi hadithi, jana kuna watu 30 wameuliwa, basi hivyo tu, hata hana uchungu.
Almuslimu akhul muslimu la yadhlimuhu wala yakhdhuluhu, Muislamu ndugu yake Muislamu hamdhulumu na wala hamwachi mkono. Akimwona anadhulumiwa anamsaidia. Unsur ahaka dhalima au almadhlum, saidia ndugu yako akiwa anadhulumu au anadhulumiwa. Usikum ya ibadallah, nakuhusieni enyi waaja wa Allah. Usikum ya ulama uddin, nakuhusieni maulamaa wa dini. An tadkhulu anfusakum ila alilmi, mkaziingize nafsi zenu katika elimu, muende mkangie katika elimu, usuli alilmi. Qala alhabibi alulama alalim aluthaymin rahimahullah, man hurima alusuli fakad hurima alusul, aliyenyimwa msingi wa elimu amenyimwa kufikia malengo. Huwezi kufikia malengo ikiwa umekosa msingi wa elimu, ndugu zangu. Kwa kila mmoja anatakiwa ajue kwamba wajibu wangu dola isimame katika nchi yangu, wajibu wangu nchi yangu iende kwa mujibu wa Quran. Ni wajibu wa kila Muislamu, ni wajibu wa kila mtu, ni wajibu wa kila shekhe, ni wajibu wa kila mtu. Hebu tukafanye marekebisho. Hatukutani tena mpaka Idi inayofuata tena. Hatujui nani atakuja, nani hatakuja tena hapa. Labda pengine hakuweza tu kwa sababu za hapa na pale. Ndugu yetu Salim Sharif, Sheikh Salim, hatumuoni hapa, yuko hai pale nyumbani kwake, lakini hawezi kufika hapa, na tutakuwa hatujamtendea haki kama hatujamtaja kabisa na kumwombea dua. Huyu ni muasisi katika jambo hili, tupo kwenye baraka zake, hizi ni katika baraka zake yeye. Sijui kama tunakumbuka tukampitia angalau, sijui. Hebu tukumbuke tumpitie, ni nyumba ya 7 tu pale, ukitoka msikitini, sijui nyumba ya 3. Tukumbuke tumpitie. Allah amempa mtihani, yupo pale, anatamani kuja hapa lakini hawezi kufika. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluhu. Tuyachukue haya tukayafanyie kazi yaliyokuwa mazuri, yaliyokuwa mabaya yaacheni hapa. Naamini wapo watu wanasubiri kasoro, lakini wajue ya kwamba kasoro hawatakosa. Kasoro hutakosa. Hata nikizungumza dakika 5 tu, kasoro hutakosa. Achilia mbali dakika 40 mpaka 45 mpaka lisali moja, hutakosa kasoro. Sasa kama umekuja kutafuta kasoro, kasoro zipo zinakutafuta wewe. Chukua ukazifanyie kazi hizo kasoro. Hata ukikosoa, kosoa basi kwa adabu na heshima. Hata ukiweza kunifuata, nifuate mimi mwenyewe. Mimi bado ni mwanafunzi, natafuta elimu. Kwa usije hapa kuja kutafuta kasoro, kasoro utazikuta tu. Katika kitabu ambacho hutakuta kasoro ni cha Allah jalla jalalu peke yake. Hapo hutakuta kasoro, sio hapa. Faqad qala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Kwa kila utakapomuona mjuzi, wapo wajuzi zaidi, na hapa wapo wajuzi zaidi kuliko mimi, wapo tu. Lakini kwa nini kila siku mimi? Kwa nini kila siku mimi? Wala siji kwa khiari yangu mimi hapa, nakuja kwa kulazimishwa, tena kwa vita. Sasa nawaomba wale wajuzi waonane na hawa mashehe, wawaombe, wawaambie ya kwamba tunahitaji pale tusimame na sisi. Itapendeza zaidi izikaonekana na sura nyingine hapa. Na mashehe mpo, elimu mnazo, mnaficha. Endeleeni kuficha, endeleeni kuficha mpaka siku malakul maut awachukue nafsi zenu. Endeleeni kuficha mpaka aje mtume akwambieni mtangaze dini.
Kama alivyoambiwa mwana wa chuoni mmoja, kakutana na kijana mmoja akimtazama muhuni muhuni tu, akamwambia wewe una elimu chungu mzima hivi, unakataa wewe kutangaza elimu mpaka aje mtume aje akwambie wewe ndio utangaza elimu? Alipolala usiku, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjia akamwambia, kesho ni Idi ya Nasara, nenda ukatangaza dini katika kanisa. Hakuna kutoka kanisani mpaka Allah atakapotoa kati yako wewe na wao. Sasa na nyie subirini mpaka aje Rasulullah. Usikum ayuha rijalu, na kuhusieni enyi wanaume, antatamassaku nisaa fi buyutikum, muwazuie wanawake majumbani, wale watakiwa bakie majumbani. Fa innahunna habailu shaitan, kwa sababu wale ni kamba za shaitani. Fa idha kharajat, akitoka mwanamke ndani ya nyumba yake, istarafat shaitan, shetani hujikweza akajitanua, akaona tayari kamba yangu na mtego wangu muda wote utanasa. Wa antum ayuha nisa, na nyinyi wanawake, usikunna, na kuhusieni, kullu khairin lakum, kullu khairin lakunna, kila khairi inayokuhusu nyinyi, fi buyutikunna, iko kwenye majumba yenu, walaisa khariji albait, sio nje ya nyumba zenu. Mnalazimisha, lazima dukani muende nyinyi, pesa upewe wewe, eti utabalance, upate nyingine uke kwenye upatu, nyingine kwenye kibubu, nyingine ya sikukuu. Nani alikutuma uyafanye haya? Nyingine umpelekee mama yako. Nani alikutuma umpelekee mama yako pesa? Nyingine umpelekee babako. Nani alikwambia wewe ni msaidizi katika familia yako? Nani? Nani kakutuma wewe mwanamke uwe msimamizi katika familia yako kwa babako na mamako wakati umeolewa? Alikwambia nani? Hebu na nyinyi wanaume tutekeleze majukumu inavyotakiwa ili wale watulie majumbani. Kwa kuwa tumeacha majukumu inayotakiwa, wale wanang'ining'inia madaladala. Leo wakati nikitoka sehemu alfajiri na kuja zangu kwangu, nimemkutia mwanamke kakamata chuma cha gari ya Town Heights, ananing'inia anaenda sokoni. Hata wenyewe hawajui ni vipi kujidhalilisha maskini, hata hawajui ni vipi kudhalilika mwanamke, hawajui. Wanavyoona wao kudhalilika mwanamke ni kuwekwa ndani, ndo kadhalilishwa. Anadhalilishwa sana yule. Haya, kwa nini? Hata nje hatoki. Hii ni idhilali kwa wao. Huu ndo utukufu aliokupeni Allah jalla jalalu. Hija yenu, hija yenu, jihadi yenu ni kuwatii waume zenu. Pepo yenu ni kuwatii waume zenu. Kana nabii sallallahu alaihi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama anapopelekewa mwanamke anataka kuolewa, anamuuliza, wewe unamuweza mume wewe? Wewe unaweza kutekeleza haki za ndoa wewe? Wewe utaweza kwenda janna wewe? Akijibu naweza, ndiyo anaozeshwa. Na wanawake wengine waliofikia mahala wakaona kukaa kwenye ndoa hii nitakwenda motoni, mwanamke anakwenda kwa Mtume anamwambia Rasulullah, ana akhsha al-kufri fil islam, mimi nachelea kuwa kafiri ndani ya Uislamu, nataka mimi ya Rasulullah la aghdhib zauji, simchukii mume wangu, khuluqahu, tabia zake, wa dinahu, na dini yake, lakini siwezi kuishi naye tena. Mama mmoja kaenda kwa Mtume anaambia maneno haya. Mtume akamwambia, utaweza kurudisha mahari uliopewa ya shamba la mitende? Akasema ndio, niko tayari. Akaitwa mwanamume akaambiwa, mkeo hakutaki tena, mpe talaka akupe mahari yako. Akarudisha mahari, akapewa talaka. Mama, ukiona ndoa imekushinda toka, kinyume chake utakwenda jahannam. Ukiona huwezi kutekeleza amri za mumeo, huwezi kumfanyia vizuri mumeo, toka kwenye ndoa hiyo, utakwenda motoni. Wala Mtume hakumgomba yule mwanamke, kwa nini unadai talaka? Hutasikia harufu ya pepo. Asiyesikia harufu ya pepo ni yule ambaye amedai talaka bila sababu ya msingi. Mama akaulizwa sababu nini? Akasema nimemchukia tu, nimemchukia, sitaweza tena kutekeleza amri zake, na hata nikitekeleza nitatekeleza kwenye mdomo, lakini moyoni namchukia. Mwanamke, ikiwa utamuigizia mumeo kwamba wewe unampenda kwenye mdomo, kumbe kwenye moyo unamchukia, hisia zako haziji mpaka umfikirie mtu mwingine, wewe ni mwanamke wa motoni.
Taatu zauji fi lisani wa fi qalbi, kumtii mume ni kumtii kwa ulimi na ukamtii kwa moyo. Ibadallah, alyawmu yaumul Eid, leo ni siku ya Idi, leo ni siku ya Idi. Watu waende wakafurahi, watu waende wakachukue vitu vilivyokuwa vya halali watumie katika maisha yao haya, watu wakatembeleane kwa halali, watu wakafanya yaliyokuwa mazuri zaidi. Takbira zitolewe kwa wingi kila mahali. Ndio alivyokuwa mafanya masahaba radhiallahu anhu, masokoni, kwenye vijiwe vya kahawa na sehemu nyingine za maskani, wanakwenda na takbira zao. Sisi tunaona hata aibu kutoa takbira, ati suna sisi suna ya kufunga mwanzo, tunakuswali mwanzo, bado bado. Fata sunna zote kwa utaratibu wote ulioamrishwa, kuanzia kuamka kwako mpaka unalala kwako, kula kwako, kuvaa kwako, kulala kwako, kuamka kwako, kuingia kwako na kutoka kwako, ufate utaratibu wa sunna. Fata taratibu alizokufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinyume chake, ama utafata taratibu za Mayahudi au za Manasara, utakuwa mshirikina. Na kuhusieni ndugu zangu, na kuhusieni ndugu zangu kutoa sana sadaka. Leo hakuna zakatul fitri wala hakuna zaka, lakini kwa wale watakaochinja wanatakiwa na wao wawape na ndugu zao, wale wao wawape na ndugu zao. Pesa uliyokuwa nayo saidie na ndugu yako, naye akapata chakula. Na harakati yenu hii bado inahitaji kutolewa kwa sadaka zenu. Alhamdulillah, katika Idi iliyopita mlitoa sadaka nyingi sana. Namuomba Allah jalla jalal awape ujira mkubwa zaidi wale ambao walitoa, na wale waliokuwa hawakutoa kwa sababu hawana, awape watoe, na wale waliokuwa hawakutoa kwa sababu hawataki, Allah awape moyo na wao wa kutoa, kwa sababu kutoa ni moyo. Allah akupe taufiki ya kutoa. Fa inna nnasa mukhadhaluna wa minhum muwaffaquna, kwa sababu watu wako walioachwa mkono na Allah hawawezi kuendea mambo mazuri. Wa minhum muwaffaquna, na wengine wamepewa taufiki wanaendea mambo mazuri. Ya Allah tujalie minal muwaffiqin, Allah tujalie katika watu ambao wamepewa taufiki. Na tumetumia alhamdulillah, kama mnavyoona leo sauti iko tofauti na siku nyingine, hata mambo yako vingine. Na tulikutangazieni kwamba msikiti wa Mujahidina tunajenga kwa ajili ya kituo cha kuswalia Idi pindi ikitokea kumenyesha mvua. Alhamdulillah, tumepeleka zile sadaka zenu. Aliyekuwa anahitaji kujua zaidi ataonana na Sheikh Muhammad Rashid hapo, atamwambia kiasi gani tulipeleka kule na kiasi gani tulitumia. Kwa kweli tumetumia, na Allah subhanahu wa ta'ala ametupa nguvu. Bado tunaendelea kukuombeni tena mutoe sadaka zenu, kwa sababu sadaka ndio inakwenda kuondoa matatizo yote. Inna sadakata tutfi'u ghadhaba rabbi, sadaka inazima mpaka ghadhabu za Allah jalla jalal. Hata kama amekuchukia Allah anazima ghadhabu zake, kama yutfi'u an-naru an-nar, kama yutfi'u al-ma'u an-nara, kama ambavyo maji yanazima moto, basi na sadaka inazima ghadhabu za Allah. Tutoe sadaka zetu sisi, tuwatolee wazee wetu waliokufa na walio hai. Hasa leo wazee wetu waliko wanajua kwamba leo ni Idi, wanajua na wanahitaji tuwapelekee dua zilizokuwa kubwa na sadaka kubwa, lakini pia tuwatolee na wale jamaa zetu kule nyuma, wale jamaa zetu kule nyuma kule tuwatolee sadaka na wao wale wanasumbua majumbani. Ikiwa sadaka inazima ghadhabu za Allah, sadaka haitashindwa kuzima ghadhabu za mwanamke, itakwenda kuzima ghadhabu za mwanamke. Sadaka, mtolee sadaka akiwa anajua, akiwa hajui. Hivi ndio taratibu zilivyo ndugu zangu. Kila jambo linahitaji kupelekwa mbele, na jambo halitaenda mbele ila kwa kutoa sadaka na nafsi. Nafsi alhamdulillah tunajitolea, lakini tuendelee kutoa sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Na ndugu zangu, tunakumbushana tena katika mapambano tunayoendelea nayo ya kuisimamisha sunna, ya kuisimamisha haki, bado batili inakuja juu na kutaka kuizima haki, kupambana nayo. Tuliwahi kukutangazieni hapa kwamba tulikuwa tuna kesi mahakamani. Kesi tumeshtakiwa sisi tusiswali Idi mwanzo, na hii sheria ishaanza kufanya kazi hapo nyuma, ishaanza kufanya kazi. Kwa hiyo tunapambana Kumuomba Allah jalla jalal, hatuna nguvu, lakini Allah ndo mwenye nguvu. Tunamuomba Allah atupe nasiban minhu, atupe izzan minhu, ili tuweze kupambana na haya mambo. Kwa hiyo tulifungua ile kesi kwa mara ya kwanza tulishindwa, tukakata rufaa, rufaa inaendelea na kesi inaendelea. Tarehe 24 kesi yetu inaendelea, lakini pia hii kesi ili iende lazima kupatikane nyenzo, na nyenzo ni pesa, ndugu zangu. Kuna mawakili ambao wanasimamia, wanahitaji kusukumwa hata kidogo, wanakutana na mambo mazito na vitu vikubwa, lakini wanaendelea kujitahidi. Lakini pia kuna wale ambao wanakwenda kwenye kesi wanahitaji wapate usafiri na wao waende kwa pamoja pale, washuke kwa pamoja, waonekane, kwa sababu inawezekana ikatokea siku yule wakili akatakiwa awapeleke hao waliopeleka kesi. Ikiwa hatupo itakuwaje, ndugu zangu? Na haya tunayozungumza hapa, naomba ukaulizie hutuba zilizosomwa leo. Kama utakuta limezungumzwa hili ni hapa, labda na sehemu moja nyingine. Waliobakia wote wanaona ni kawaida tu, ni rahisi tu, mambo yanakwenda. Haya mambo watu wanapambana, ndio mpaka mnaweza kusimama kwenye vilili vyenu, lakini hawana habari hayo mambo. Kwa hiyo tunawaomba sadaka zenu mtoe sana, na tarehe 24 Tunguu mahakamani tuende kwa wingi, ili hili jambo Allah alitie nguvu, aone utayari wetu, aone na sisi hamasa yetu, aone na sisi nia zetu, aone na sisi udhaifu wetu, aweze kutusaidia. Yeye ndiye mwenye nguvu na ndo anayefaa kupanga ibada, yeye ndo anafaa kupanga taratibu za ibada. Ikiwa Allah ametutaka tuswali leo, akatokea mwingine akatuambia tuswali kesho, huyu ametupangulia taratibu za ibada. Kumsikiliza huyu ni ushirikina. Kwa lazima kwa juhudi zetu tulizokuwa nazo ndogo, na alhamdulillah, unakwenda kusikiliza kesi, wala hubugudhiwi wala huulizwi. Usiogope jamani, tuache woga. Kufa utakufa, mbinguni kuzuri, mbinguni kuzuri, mbinguni kuna supu, mbinguni kuna wanawake, mbinguni kuna vyakula tofauti tofauti, sio hapa duniani vyakula vya ovyo. Unakula umeshika kichwa unafikiria kesho, unakula chakula hakiliki. Mbinguni kuna kila neema, ndugu zangu. Nani yuko tayari kwenda mbinguni? Rasulullah sallallahu alaihi wasallama anaambiwa na mama na mwanawe Fatuma, babangu, mashaka yamekukuta, balaa gani lililokukuta leo hapa? Inakuwaje hapa ya baba? Anamwambia, mwanangu, usiwe na wasiwasi, hapa mimi ndo namalizia matatizo, nikitoka hapa tu mimi mheshimiwa. Maswahaba anamwambia Rasulullah, unatuacha hivi hivi? Anamwambia hapana tena, ila rafiki al-ala, ila rafiki al-ala, naenda kwa rafiki yangu wa mbinguni, naenda kwa rafiki yangu wa mbinguni, sitaki tena marafiki wa duniani. Wewe unabaki na marafiki wa duniani kila siku, unatakiwa kwenda zako mbinguni. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. La ilaha illa anta alayka tawakkalna wa ilayka nabna wa ilaykal masir. Allahumma hajatuna ilayka kathir, anta alimun biha basir, faqdi anna ya nasir, innaka ala kulli shay'in qadir. Indakum mubarak, kullu am wa antum bikhair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu tunatangaziwa inshallah, tumefungua jumuiya ya haji. Mahujaji watarajiwa inshallah, tuonane inshallah mwakani inshallah kwa Sheikh Salmu Sharfu pale pana ofisi yetu. Mahujaji watarajiwa, tukimtembelea pale tumuulize swala hili inshallah.
Ya Adil inatia tu. Patia kama hivyo. Yani kama hivyo. Ndio dakika mstari mmoja.
Adam.
Assalamu alaikum. Vibali. Mazuri.